Yes, ni matumaini yangu ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu tena dimbani, karibu kunako Data Sports no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J na wengine hufika mbali zaidi hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Kabla sijazungumza nipo na nane ndani ya studio hizi za Data Sports, nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba. Fanya nao mawasiliano kwa ajili ya kusafirisha mzigo wako kutoka China kuja Tanzania. Ndani ya studio zetu za Data Sports niko na mgeni wetu mchambuzi hapa, Ramadhani Mwana wa Mbwaduke. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, mambo vipi?
Aise, Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi mzima buheri wa afya.
Ndio.
Hofu kwako tu.
Mimi niko vizuri, sijajua wewe mzee wa data, zee la data.
Nami namshukuru yule aliyetuumba, niko vizuri kwa kweli.
Sawa, karibu sana Data Sports.
Asante sana.
Yes, Ramadhani, tutakwenda kutazama mchezo uliotamatika kati ya Simba dhidi ya Vipers kutoka pale Uganda. Mchezo huo umetamatika baada ya Simba kuibuka tena wababe baada ya kuwachapa Vipers bao 1-0. Kwanza mchezo ulikuwa wa aina gani na dakika 90 zilikuwaje kiutaalamu zaidi?
Kwa ufupi mechi ilikuwa ya kuvutia na ilikuwa ni ya muda mwingi, ilikuwa ni ya huku huku, yani kutafutana.
Ndio.
Katika baadhi ya nyakati Simba walidominate zaidi, walitawala zaidi, wakionyesha utofauti baina yao wa ubora wa mchezaji moja moja.
Ndio.
Unajua Simba piga ua, ukichukua mchezaji moja moja kulinganisha na Vipers, ubora wa wachezaji moja moja wa Simba wako wa juu kulinganisha na mchezaji mmoja mmoja wa Vipers.
Ndio.
Lakini kwenye kucheza kitimu Simba kama ilivyoonyesha katika mechi yao pia iliyopita dhidi ya hawa Vipers, chini ya mwalimu Robertinho imekuja na kitu kingine, inacheza mchanganyiko, kwa maana kwamba inacheza possession style of play, mchezo wa kumiliki mpira, lakini pia wakati huo huo inacheza direct football, mpira wa moja kwa moja.
Ndio.
Kwa maana ipi? Ni kwamba Simba wanacheza pasi ambazo hivi sasa nyingi wanacheza kwa kwenda mbele, lakini pia wanapeleka sana mipira kuelekea katika lango la wapinzani kwenye final third, tofauti na Simba zilizopita ambazo wakati mwingine inacheza pasi lakini nyingi wakati mwingine zinakuwa ni sideway passes, pasi mlalo za pembeni, pasi za kurudi nyuma.
Ndio.
Lakini hii kidogo inacheza pasi nyingi lakini zinakwenda mbele. Ndio maana ninasema kuna mchanganyiko wa umilikaji mpira lakini pia pasi za kwenda mbele ambazo hii ni sifa ya direct football, ya mpira wa moja kwa moja.
Ndio.
Kumiliki zaidi mpira ndio possession style of play, ni style ya kucheza kwa kumiliki zaidi mpira.
Ndio.
Sasa Simba hilo wamelifanya na kwa kiasi kikubwa kilichowafanya mpaka washinde ni kwamba pamoja na kwamba waliingia na mfumo ule wa 4-2-3-1, pale mbele akiwepo Moses Phiri, nyuma yake akiwepo Ntibazonkiza, kushoto akitokea Chama, kulia huku akitokea Sakho, huku nyuma kama kawaida Manula na backline yake ile ya kawaida ambapo nazungumzia hapa Joshua Onyango, Inonga Baka, Kapombe kulia, kushoto Shabalala, lakini pale katikati Kanouté pamoja na Mzamiru.
Moja, yes.
Ni 4-2-3-1 ambayo ilikuwa hata hivyo kwenye kucheza ilikuwa ikinyumbulika kadri mechi mwenendo wa mechi unavyokwenda.
Ndio.
Wakati mwingine walikuwa kama wanacheza 4-3-3, lakini wakati mwingine walikuwa wanakuwa wengi nyuma mpaka kiasi kwamba wanakuwa kama wanne, lakini viungo wanakuwa wengi watano, ambayo inafanya sasa inakuwa 4-5-1. Yani ilikuwa kuna kubadilika badilika kulingana na mwenendo wa mechi, kwa maana kwamba kwenye ile wanaita transition, wakati wanatoka kuzuia kwenda kushambulia, wakati mwingine wanapotoka kushambulia kuja kuzuia lango lao.
Ndio.
Lakini kikubwa zaidi kilichowafanya waendelee kupata matokeo mazuri leo, ambayo kumbuka katika hatua ya makundi, unajua muhimu ni kushinda point 3, sio kitu kingine, sio knockout stage, ni kushinda ndio kitu namba moja.
Ndio. Yes. Okay.
Ukiweza kufunga mabao mengi zaidi na kwa heri, lakini kitu cha kwanza kushinda.
Ndio.
Sasa Simba katika kuliendea hilo, wakati mwingine pia walikuwa wanafanya ile tunasema objective football, kucheza kwa malengo kwamba ushinde, ushinde, ushinde. Sasa Simba walikuwa wakikimbia sana kama walivyoonyesha katika mechi yao iliyopita pia dhidi ya Vipers, ndio kile kile ambacho wamekifanya pia katika mechi ya kwa Mkapa wakiwa nyumbani, kwa maana kwamba wanajua Vipers wote kuanzia nyuma kwa kipa wao Mudekerezi, wanajua kabisa fikra zao za kucheza ni kucheza mpira wa moja kwa moja, na ndicho ambacho wamekuwa wakikifanya. Na wanalingia kwamba wana wachezaji wenye nguvu sana, wenye kukimbia sana, yani nishati iko juu. Hawapigi pasi nyingi, isipokuwa pasi nyingi ni za kukimbizana kwenda mbele, waje kwako kwa nguvu, wa kupress, na wanao watu wa hivyo, kwa sababu ukiondoa hapa nyuma ambako kwenyewe kina Mukundane, kina Livingstone Mulondo, Lakini kina Isa Mubiru, wote wamekuwa wazuri katika kupeleka mbele, pamoja na kina Ashraf huyu wa kulia huko, beki wa kulia. Lakini katikati hao kina Sentamu kwa maana Siraj, lakini pia na kule mbele wakiwa na kina Sentamu Yunus, lakini katikati wakiwa na Ibrahim Oriti, kwa kulia huko wakiwa na Olivier Osomba. Wamekuwa wote ni wachezaji wa namna ambayo wanaendana na mfumo wa Vipers.
Ndio.
Piga fukuza.
Ndio.
Simba walijibu mapigo hayo.
Okay.
Walicheza kwa staili hiyo hiyo kama walivyofanya Uganda, ndivyo na leo walivyofanya, lakini wakiongeza zaidi kwenye kumiliki mpira. Kufanya hivyo kuliwakosesha nafasi Vipers watimize mpango wao wa kazi, kucheza mpira wao ule wa kupiga kwa kasi kufika langoni mwa Simba. Lakini all in all, mwisho wa siku Simba walikuwa wazuri zaidi. Ndio maana unaona kitakwimu Simba wamiliki mpira leo 64% kulinganisha na Vipers. Katika mechi iliyopita walimiliki 50 kwa 50 almost. Lakini sio hilo tu, Simba leo wameongeza idadi ya mashuti. Wamepiga mashuti mengi zaidi langoni kwa Vipers.
Ndio.
Mashuti 16, 7 yamelenga lango. Lakini Vipers hawakulala, walipiga mashuti 9, matatu yamelenga lango.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa Simba walideserve na waliucheza mpira kikubwa.
Ndio.
Wameendelea kucheza kikubwa ili watimize mpango wao wa kufika mbali zaidi badala ya kuishia robo finali kama katika msimu wa 2018 19, 2020 21. Lakini hapa utaona katika haya mashuti 16 kwa mfano waliopigwa, pia kuna shuti ambalo waligongesha nguzo, waligongesha Besela, alipiga kichwa Ntibazonkiza.
Ndio. Saido, yes.
Na katika watu ambao walipiga mashuti mengi zaidi, Chama leo alikuwa on fire.
Yes.
Alikuwa amecheza vizuri sana. Licha ya kufunga bao, lakini alikuwa amepiga kwa ujumla mashuti 6 kuelekea kwa Vipers.
Lango la Vipers.
Yes. Kwa hiyo katika yale mashuti 7 yale mojawapo ndio hilo ambalo yeye naye amefunga lile bao, si ndio?
Ndio.
Lakini Ntibazonkiza amepiga mashuti 4. Kwa hiyo katika yale mashuti 16 Chama amepiga mashuti 6, Ntibazonkiza mashuti 4. Hebu angalia mashuti 10 hao watu wawili tu. Unaona hii ni kolabo hatari kwa wapinzani. Lakini hao nimewataja kwa hizo takwimu, lakini wakatikati nao unavyozungumzia Kanuti, Muzamiru walipatawala vizuri katikati. Ule kubadilika kwao kutoka kuzuia kushambulia, kushambulia kuzuia, walifanya vizuri sana kwa usahihi sana.
Ndio.
Lakini nyuma nako tusisahau, Manula ameendeleza ubora wake wa kucheza mipira ya kuiokoa Simba, kwa sababu mashuti matatu yote aliyolenga lango aliopiga Vipers yote alicheza.
Sodakta.
Kwa hiyo alicheza save 3. Lakini hata mabeki pia, maanake ni rahisi sana kuangalia walichokifanya watu wa mbele, kwa sababu tunaona bao limefungwa na Chama.
Ndio.
Lakini nakutajia hapo mashuti, kwa mfano amepiga Ntibazonkiza mashuti 4, Chama 6.
Ndio.
Lakini nyuma huko nako walifanya kazi kubwa sana. Ndio waliokuwa na control tempo, yani mwenendo wa Simba katika kuzuia na kushambulia.
Ndio.
Na hasa pale wanapoanzisha mpira wakati mwingine ni wao nyuma ndio wamekuwa waki control kwa kuangalia wanakujaje kina Ibrahim Oriti, kina Olivier, kina Sentamu, ili wajue wanapiga mipira ipi. Kwa kuangalia hilo ndo maana unakuta kwa mfano Joash Onyango leo kapiga pasi 58, Joash Onyango.
Ndio.
Shabalala si beki wa kushoto kapiga pasi 55.
Ndio.
Umeshaona? Lakini Baka Inonga kapiga pasi 44. Kapombe kapiga pasi 28. Unaona hizi pasi zilivyokuwa nyingi kwa mabeki hapa. Lakini kwa ujumla Simba leo wamepiga pasi 569 wakati Vipers wamepiga pasi 324. Lakini zaidi kwa kuonyesha kwamba mabeki nao walifanya kazi kubwa sana leo. Vipers ilikuwa rahisi kama ambavyo mtu mwingine anaweza akafikiri kiharaka haraka kwa kuangalia tu viwango vya ubora kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambayo inaonyesha Vipers ni timu namba 35 kwa ubora ikiwa na pointi 5. Simba ni timu namba 12 ikiwa na pointi 25. Kwenye kucheza Vipers walijitahidi kufika sana langoni kwa Simba kiasi kwamba kwa mfano kuna dakika 46 kama sikosei hivi ilikuwa pengine ungepata bao kama kusingekuwa na makosa ya kibinadamu ya mwamuzi msaidizi, kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Lakini sio hilo tu. Simba leo mabeki wamecheza block 6. Hapa itabidi niwafafanulie kidogo watazamaji wako. Kwenye neno block kwenye mpira linavyotumika ni kwamba kuna shuti limepigwa la kulenga lango, alafu anatokea beki au mchezaji yoyote ambaye anakuwa na jukumu la kuzuia, la ulinzi, anauzuia huo mpira ambao ulikuwa unaenda langoni.
Ndio. Ndio.
Akifanya kipa tunaita save.
Yes.
Akifanya mchezaji wa ndani ameblock. Sasa Simba hizo leo wamecheza 6.
Ndio.
6 ni nyingi mno, ni block 6.
wakati Vipers wamefanya 1 hizo block. Lakini Simba pia leo wamefanya interception 10 wakati Vipers wamefanya 9. Hapa napo niwafafanulie pia watazamaji wako, si vibaya.
Ndio.
Tunaposema interception ni kitendo ambacho kwa lugha rahisi kabisa ni kunyang'anya mpira. Yaani wapinzani, ambapo leo tunazungumzia Vipers, mchezaji anakuwa na mpira wa upinzani, wewe unakwenda, wakati anatoa pasi unaenda kuchukua ule mpira, unauwai, au wakati anataka kuutuliza anatuliza vibaya, wewe unaenda unauchukua, si ndio?
Ndio. Ndio.
Hiyo yote tunaita au anao anataka kudribble, wewe unaenda unamwahi unauchukua. Tunaita interception zote hizo. Sasa Simba wamefanya 10, Vipers hizo wamefanya 9. Lakini kuna kitu kinaitwa clearances. Clearance kwa lugha rahisi kabisa ni kusafisha, kuosha, ambapo wakati unaupiga mpira haijalishi umefika kwa nani, unakwenda wapi.
Unakwenda wapi?
Hizo Simba leo wamefanya 25 ambazo zimezidi walizofanya Vipers. Kwa hiyo hapa nataja hivi vijisifa, umeona block 6 dhidi ya 1, lakini wamefanya clearance 25, si ndio?
Ndio.
Interceptions 10. Hapa na kuonyesha mchango pia wa safu ya ulinzi ya Simba. Maana tumekuwa rahisi sana kuzungumza mchango wa watu wa mbele kwa sababu kule ndo kuna zaliwa mabao, kule ndo kuna udambwidambwi wa pasi.
Ndio.
Ni rahisi kukumbuka mchango wa watu kama Chama, Moses Phiri, watu kama Sako, si ndio, wakati wanakwenda kushambulia.
Ndio.
Lakini nyuma ndo nimejaribu kuonyesha hapo kuanzia Manula alivyocheza hizo save, lakini pia na hizi idadi ya pasi nilizokutajia, lakini hizi block, lakini interception, lakini pia clearances. Kwa ujumla wake ndio maana Simba leo wakawa on top, umiliki 64%. Matokeo yake wamepata pointi muhimu ambazo ndo ambazo walizistahili na walizitaka ili kujiweka katika nafasi nzuri kwenye msimamo. All in all, ndio mechi ilivyokuwa, walitafutana. Vipers hawakulala. Ndio maana nakutajia kwamba walipiga mashuti ya idadi nilokutajia na on target zikiwa 3, zote Manula amecheza.
Ndio.
Vinginevyo kama Simba wasingecheza kikubwa, isingekuwa ajabu mechi ingeisha kwa sare au hata vinginevyo, kwa takwimu hizo nilizokupa.
Ndio. Sawa.
Yes.
Yes, yote kwa yote wametafutana, unaweza kusema hivyo, lakini baada ya kutafutana Simba akamtafuta zaidi Vipers na mwisho wa siku akaibuka na ushindi wa bao 1-0. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, mpaka sasa Simba ana pointi zake 6 baada ya kushinda mchezo huu, lakini pia Raja Casablanca na yeye amempiga Horoya.
Yeah. Yes. Yeah.
Yes, kundi hili liko namna gani na nafasi ya Simba katika hatua inayofuata tunaiona wapi?
Kwa ujumla neno moja au mawili naweza kusema imekaa vizuri sana.
Ndio.
Kwa sababu kama mtu anafuatilia vizuri mwenendo wa kundi lao ni kwamba yeyote anaitakia mema Simba, Mtanzania, mashabiki wa Simba wenyewe, ni kwamba angependa zaidi Raja ashinde kabla ya mechi. Alikuwa anatamani Raja ashinde. Kwa sababu gani? Raja unajua alishawakwangua wote, akapata pointi zake 9 akiwa na mabao 10, kwa sababu alishampiga Simba mabao 3-0, alishampiga Vipers 5-0, alishampiga Horoya mabao 2, na sasa anaanza mzunguko mwingine, si ndio? Kwa hiyo alishakuwa na mabao 10 hapo kihesabu vizuri, ana pointi 9, hajaacha kitu. Lakini alikuwa anafuatia Horoya ana pointi 4, Simba ana pointi 3, Vipers wana kapointi kao kamoja, si ndio? Sasa lau kama angeshinda Horoya kwa mfano, maana yake Horoya angekuwa na pointi 7. Simba tufanye ndo hivi pia ameshinda na pointi 6. Maana yake mzigo ungekuwa mkubwa kwa wana Msimbazi, kwa sababu angekuwa bado ana vita kali dhidi ya timu mbili juu, zote zingekuwa juu yake. Raja angeendelea kubaki na pointi 9 ambazo ni nyingi kulinganisha na pointi ambazo Simba wamezifikia 6. Horoya angeshinda angekuwa na pointi 7, bado ni nyingi kuliko 6 za Simba. Kwa hiyo Simba angeendelea kuwa watatu. Kwa hiyo unaona kabisa kisaikolojia, lakini kiuhalisia kwenye tarakimu Simba ingekuwa na mzigo zaidi. Lakini ukiombea Raja kushinda, na ndicho kilichotokea, maana yake Raja inazidi kupaa kupaa, imetimiza pointi 12. Lakini kumbuka zinazofuzwa hatua ya robo finali kutoka katika hatua hii ya makundi ni timu mbili, ya kwanza na ya pili. Sasa kwa mwenendo ule wa Raja, si vibaya, unainua tu mikono unakuwa fair kwamba poa tu tuende naye, akiwa wa kwanza tukija tukimpita poa, lakini mradi tuende naye, si ndio? Sasa Raja kushinda kwake maana yake amekuwa na pointi 12. Kushinda kwake kumeifanya Horoya ibaki pale pale na pointi zao 4. Lakini wakati huo Simba na pointi 6. Maana yake Raja ikiwa na pointi 12 inayofuatia ni Simba na pointi 6. Lakini kumbuka mechi zilizobaki za Simba mbili ni pamoja dhidi ya Horoya unaokuja tena kwa Mkapa, lakini dhidi ya Raja away.
Yes.
Assumptions, mafikirio ni kwamba mechi iliyokuwa nyepesi hapa ni ya Dhidi ya, yani Simba dhidi ya Horoya ambao wanakuja nyumbani, si ndio? Dhidi ya Raja fupa kidogo kwenye makaratasi ni ngumu, kwa sababu kama walikuja kwa Mkapa wakakutandika 3-0, wewe unatakiwa ukapindue meza kibabe ukashinde kwake sasa kwa idadi ile ile ya mabao hata 1-0 au vyovyote vile au kupata sare.
Ndio.
Sasa kwa sababu mechi haijachezwa yanawezekana yote hayo, si ndio? Lakini kwenye hesabu za makaratasi za makadirio unaona unaichukulia ile kama vile labda Simba inaenda kupata sare au vyovyote itakavyokuwa huko huko, si ndio?
Ndio.
Lakini ya Horoya unaona kwamba hii inakuja nyumbani, upambane, kwa sababu Simba kumbuka wana nguvu ya kisaikolojia kuhusiana na mechi kwa Mkapa hapa. Kuanzia 2018 19 mpaka hapa tunapozungumza leo, ile mechi waliocheza dhidi ya Vipers ni mechi ya 25.
Yes.
Kwa hiyo wameshinda sasa mechi ya 19.
Ndio.
Hii walioshinda mechi ya 19 kwa nyumbani kwa Mkapa. Sare wametoa 4 pale, lakini kufungwa wamefungwa 2.
Ndio.
Ndio maana inatengeneza jumla mechi 25. Sasa katika mechi 25 umeshinda 19, sare 4, umefungwa 2. Inakupa nguvu na mzuka wa kisaikolojia kwamba huyu atakayekuja naye tutamnyoosha, si ndio? Kwa hiyo Simba imekuwa na nafasi zaidi ya kufanya vizuri, yenyewe ndio ijihukumu katika kuona kwamba ina qualify, inafuzu kwa hatua ya robo finali, kwa sababu nimesema Horoya wanakuja, lakini Horoya wakishacheza na Simba wana mechi nyingine pia dhidi ya Vipers, si ndio? Ya Vipers wataenda kucheza kwao sasa hivi kwao sio kwao Conakry, waenda kucheza walikocheza leo kule jiji la Bamako, Mali.
Mali, yes.
Kule walikocheza Yanga dhidi ya Real Bamako, ule uwanja ndo wameamua kwenda kuutumia kwa sababu uwanja wao shirikisho la soka barani Afrika CAF umeona kwamba ukidhi baadhi ya vigezo. Kwa hiyo wameupiga marufuku kwa kipindi hiki mpaka wafanye marekebisho yao na waje waupitishe. Kwa hiyo wao nyumbani yao ni ugenini Mali, waenda kucheza dhidi ya Vipers. Vipers ni kama imeshatoka kwenye inajiona kama vile ina wakati mgumu zaidi kwa sababu imebakiza mechi dhidi ya
Mechi mbili dhidi ya Horoya, yes, na dhidi ya Raja Casablanca.
Horoya dhidi ya Raja wanaoenda pale Uganda.
Ndio.
Wakishinda hizo wanakuwa na pointi 6, ukijumlisha na hiyo moja walionayo wana pointi 7. Kimehesabu unaona si mbaya. Lakini kumbuka Simba wana pointi 6. Vipers wana pointi 4, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo unaona kidogo Vipers nafasi yake finyu kwa sababu ukomo wake ni pointi 7 hujafikiwa bado. Lakini Simba wakipata pointi moja tu tayari wamefikisha hizo pointi 7. Nakumbuka kwenye CAF kanuni pointi mkilingana wanaangalia head to head.
Head to head.
Head to head yani kwamba mlivyokutana nyinyi nani alipata matokeo bora kuliko mwingine.
Ndio.
Sasa Simba dhidi ya Vipers mechi zote mbili wao wako on top.
Yes.
Ya kule Uganda walishinda 1-0 na leo wameshinda 1-0. Kwa hiyo pindi wakilingana point na Vipers basi maana yake Simba ndo watakuwa wamepita. Horoya wanayo nafasi, lakini kama tunavyosema kwamba maana yake wamebakiza mechi dhidi ya Vipers dhidi ya Simba.
Ndio. Na Simba, yes.
Simba maana yake hiyo mechi dhidi ya Horoya waitreat kama fainali kwao kwa ajili ya hatima yao kwenye msimu wa michuano. Ikitokea wakashinda, maana yake watakuwa na pointi 9. Watakuwa tayari washaikata maini Horoya, kwa sababu hata wakishinda dhidi ya Vipers maana yake watatimiza pointi 7. Si ndio? Maana si mechi zimebaki mbili. Moja anacheza na Simba, Simba ameshinda. Maana wanabaki na mechi moja ambayo wakishinda hata 100-0 watakuwa na pointi 7. Wakati huo Simba tayari wana pointi 9. Watakuwa washafuzu Simba. Lakini Vipers kama nilivyosema ukomo wao hata wakishinda zote mbili watakuwa na pointi 7. Simba ikiifunga Horoya tayari na pointi 9 ishafuzu. Si ushanielewa?
Ndio.
Kwa Simba wana option mbili. Moja, wanaweza wakaifunga Horoya halafu watakuwa wamemaliza shughuli. Hiyo mechi nyingine wanaenda kutimiza.
Okay.
Kimehesabu hapo, si umeshaona? Au wanaweza kutoa sare na Horoya, maana yake watakuwa na pointi 7, Horoya atakuwa na pointi 5.
Ndio. Ndio.
Lakini itabidi sasa wasubiri mechi dhidi ya Raja, wanatakiwa washinde. Kwa sababu wanaweza wakatoa sare tena, wakitoa sare tena watakuwa na pointi 8. Wakati huo Horoya atakuwa ametoa sare na Simba, maana yake atakuwa na pointi 5 sasa kutoka 4. Halafu akashinda dhidi ya Vipers atakuwa na pointi 8, wakati Simba itakuwa na pointi 7. Umeshaona hapo? Lakini all in all, kwenye Kiingereza ungesema the ball is on or in on the court of Simba. Mpira upo mikononi mwa Simba, waamue wao hatima yao. Pindi watakapocheza dhidi ya Horoya, ili wajiondolee pressure, itabidi washinde tu, kwa sababu vinginevyo watajipa pressure katika mechi ya mwisho dhidi ya Raja. Mtu mwingine anaweza kusema Raja wakati huo kwanza leo tukushinda kwa tayari washafuzu.
Pengine watalegeza kamba, itakuwa rahisi kuwafunga kwa sababu pengine watakuwa wanapanga second string, vikosi vya pili badala ya kikosi chao cha kwanza cha wale mafundi kina Habti, si ndio? Kina Ismail Mukaddem na golikipa wao Anas Zenit. Lakini ukweli ni kwamba hawa Raja rekodi inaonyesha kwamba huwa hawaaminiki. Yaani kwamba eti washafuzu basi ndio watalegeza kamba, sio kweli, kwa sababu nakumbuka msimu wa 2020 21 wakishiriki kombe la shirikisho katika hatua ya makundi wakiwa na Namungo, wakiwa pamoja na Pyramids ya Misri, wakiwa na Nkana ya Zambia, waliwapiga wote katika mechi zote, yani nyumbani na ugenini.
Na ugenini.
Namungo hapa walichezea goli 3. Kwa ujumla walifunga mabao 13, hawakuruhusu bao hata moja, si ndio?
Hata moja, yes.
Na msimu ule walienda wakachukua ile kombe la shirikisho ubingwa, hawakupoteza mechi yoyote. Yani katika kucheza kwao hamna mechi walipoteza. Sana sana kuna mechi walitoka suluhu dhidi ya Pyramids katika hatua ya nusu fainali ambayo kwenye penalti wakafuzu wakaenda fainali. Lakini walitoka 1-1 na Orlando katika hatua ya robo fainali katika mechi ya away, mechi ya nyumbani kwao walishinda bao 4. Kwa hiyo walisafisha watu wote, kwa lugha nyingine hawakufungwa. Sasa kile kile nakiona kinaanza kunukia msimu huu. Wana mechi 4 washashinda zote. Hawakugarantii katika hizi mechi zilizobaki ikiwamo dhidi ya Simba na nyingine dhidi ya Vipers eti kwa sababu washafuzu watalegeza kamba. Kwa hiyo Simba mechi ya hukumu kwao iliyokaa vizuri, imewakalia vizuri ni dhidi ya Horoya. Hilo ndo la msingi. Na kikubwa wanachotakiwa waangalie tu namna gani ya kuepuka makosa madogo madogo ikiwamo kucheza mipira ya kutenga, kwa sababu mechi dhidi ya Horoya ile waliocheza kule Conakry walifungwa 1-0, lakini Simba ukiondoa matokeo ya 1-0, takwimu nyingine zote Simba walicheza vizuri zaidi. Walipiga mashuti mengi zaidi wao, on target walipiga ya kutosha, kumiliki mpira walikuwa wao 55%, lakini wakaja kuadhibiwa kwa mpira wa kutenga, si ndio? Sasa katika mechi hiyo dhidi ya Horoya na pengine pia hiyo dhidi ya Raja ya mwisho, bila shaka watakuwa wamelifanyia kazi swala hili, maana hata leo dhidi ya Vipers hawakufanya makosa yao ya kucheza mipira ya kutengwa, set pieces, haikuwadhuru.
Raja, yes.
Kwa hiyo ni imani yangu kwamba wataendelea kwa imara hivyo hivyo kucheza mipira ya kutengwa kwa usahihi ili wasipate madhara. Mechi iliyobaki dhidi ya Horoya, narudia tena, hiyo ndo mpango mzima kwa Simba, na bila shaka Mungu atawasaidia. Wanacheza kwa Mkapa, waendeleze matokeo bora, washinde, washinde ndo la msingi kujihakikishia kufuzu kwa hatua ya robo finali. Na hilo ni jambo jema kwa Simba, lakini pia kwa taifa, kwa sababu wataongeza alama zetu kama taifa kwenye viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF, na hivyo kuendelea kuihakikishia Tanzania kutoa timu 4-4 za kushiriki michuano ya klabu ya CAF, kwa maana 2 ligi ya mabingwa, 2 kombe la shirikisho.
Ndio.
Hicho ndicho ninachoweza kusema kuhusiana na hali ya mwenendo wa msimamo kwenye kundi lao.
Mzee wa data, mbali na Simba kupata matokeo, lakini wadau wengi, mashabiki na wanachama wa klabu hiyo pia wameendelea kulalamika.
Naam.
Baadhi yao wanasema kwamba Simba inapata matokeo lakini mpira wake hauvutii. Unadhani ni nini hasa kwa upande wako?
No. Maana kwanza nicheke. Ni kweli hata mimi baadhi ya wadau wao wanatuma kwenye Insta account yangu, si unaijua ile Ramadhani _Mbwaduke.
Yes. Mbwaduke, ndio.
Baadhi wamekuwa wakituma na kusema swala hilo, kuliandika, kulielezea. Lakini kabla sijajibu labda unifafanulie, wanaposema uvutio wanamaanisha nini?
Yaani hauvutii kwa maana ya kwamba umiliki pamoja na pasi nyingi.
Du, sasa hapo hebu tuwekane sawa kwanza.
Ndio.
Kumbuka mimi unaniambia mzani wa data.
Mzee wa data.
Sasa takwimu au data hizo zinaonyesha tofauti na hiki wanachokisema. Vinginevyo labda wataji sifa nyingine ya kuvutia. Kama kuvutia ni kumiliki mpira, kama kuvutia ni pasi, basi Simba hii ndo the best hapa kufikia sasa kulinganisha na nyingine za hivi karibuni.
Ndio. Simba hii inaweza kufanana na ile Simba ya kina Miquissone, ndio watu wanaizungumzia na kuifananisha sana na ile Simba.
Simba hii, na hiyo ndo mara nyingi nafanywa rejea, kwa sababu Simba ile ilifanya vizuri sana ikiwa na kina Chama, Miquissone, Bocco kwenye kiwango, Kagere.
Ndio.
Ni kweli hapa nyuma hapo na kina Bwalya, lakini pia yupo Tadeo Lwanga, Kapombe yuko kwenye kiwango, Shabalala, Manula kama kawa, yani iko vizuri.
Ndio. Ndio.
Lakini pamoja na Pascal. Lakini ni kwamba basi tufanye hiyo hiyo Simba hiyo 2020 21 tuifanye kama rejea.
Ndio.
Sababu Simba ile ni kweli ilifanya vizuri sana kwenye hatua ya makundi, iliongoza, ilipata pointi 13, walifuatiwa na Al Ahly ambao walikuja kuwa mabingwa walimaliza na pointi 11, lakini kwenye kundi lao nakumbuka walikuwa pia na El Merreikh, walikuwa pia na AS Vita.
Ndio. Yes.
Kabla ya kwenda robo wakacheza na Kaizer Chiefs kule Afrika Kusini wakafungwa 4-0, Dar es Salaam wakashinda 3-0, wakiupiga mwingi, wakipiga mashuti 32, 10 on target, lakini wakakosa mabao mengi siku ile ilijikosesha yeye, mwisho wake wakashinda 3-0.
Ndio. Ndio. Ndio.
Matokeo ya jumla yakawaondoa Simba katika hatua hiyo ya robo final.
Ndio.
Kwa hiyo Simba kila mara inapocheza hata kwenye ligi kuu huwa kufanya kwake vizuri wanailinganisha na Simba 2020 2021.
Ndio.
Lakini takwimu zinaonyesha kwamba kuna wakati mwingine Simba wenyewe wanajikosesha amani tu, hawatendei haki wachezaji wao waliopo kwa kulinganisha na Simba ile, kwamba ile ilikuwa anafanya vizuri katika kila jambo kulinganisha na Simba hii.
Ndio.
Ukweli ni kwamba Simba hii kuna baadhi ya maeneo kwa sasa inafanya vizuri kuliko hata Simba hiyo 2020 21.
Yes.
Unaweza kuamini hilo? Iko hivi. Nitaanza kukumbushia kidogo tu kuonyesha kwamba hiyo ni kasumba, wakati mwingine wanawaonea wachezaji waliopo.
Sasa hapo ndipo tunapopataka.
Kwenye ligi tu kwenyewe nilikwambia mimi kufikia mechi 23 Simba hii imefunga mabao 55.
Ndio.
Simba 2020 21 ilikuwa imefunga mabao 54. Kwa hiyo Simba hii ina mabao mengi kwenye ligi kufikia mechi 23.
Na bado ligi haijaisha.
Ligi anazungumzia kufikia mechi 23 na Simba ile kufikia mechi 23. Yaani idadi hiyo ya mechi.
Okay.
Simba hii ina mabao mengi kuliko Simba ile na Simba nyingine zote za kuanzia 2010 katika ligi kuu.
Ndio.
Tuache huko, tupo kwenye ligi ya mabingwa ulikoniuliza. Katika mechi mbili dhidi ya El Merreikh, ya kwanza walipocheza kule Sudani, mechi iliisha kwa suluhu bila bila. Katika mechi ile Simba walimiliki mpira kwa 59%.
Ndio.
Walipokuja kucheza jijini Dar es Salaam, Simba ilishinda 3-0. Simba walimiliki mpira kwa 66%. Uendelee kukumbuka vizuri na watazamaji wako. Kama wanapeni wajumlishe, alafu waje kufanya nitakachowaambia ili tuone possession ilikuwaje. Baada hapo kuna mechi dhidi ya Al Ahly. Al Ahly walipokwenda kucheza kule Misri, Simba walifungwa 1-0.
Ndio.
Umiliki wa mpira walimiliki kwa 45%. Walipokuja jijini Dar es Salaam, Simba walishinda 1-0 kwa lile bao walifunga Miquissone. Simba walimiliki mpira kwa 51%. Sasa katika hizo mechi zote sita, maana yake umilikaji wa mpira, narudia tena, ulikuwa 44 51, 59 66, 45 51.
Ndio.
Jibu utakalopata maana yake itabidi ugawanye kwa 6 ili upate wastani wa umilikaji wa mpira. Ukigawanya hapo utaona jibu lake ni 52.6666 to infinity, ambayo around tukifanya makadirio sasa 52.666 ni sawa sana kusema 53%.
Ndio. 53. Ndio.
Hivyo ndivyo Simba ilivyomiliki mpira katika hatua ya makundi mwaka 2020 21.
Okay.
Nazungumzia Simba hiyo ya kina Miquissone, ya kina Mugalu, ya kina Bocco mwenye kiwango, Chama, Bwalya, Tadeo Lwanga nyuma na wengineo.
Kina Chama.
Sawa.
Yes.
Kwa hiyo ni asilimia ngapi? 53 umiliki wa mpira. Simba hii sasa mpaka dakika hii imeshacheza mechi 4. Kwa hiyo tutachukua umilikaji wake wa mpira katika kila mechi. Jawabu tukipata utagawanya kwa 4, si ndio?
Ndio.
Sasa mechi ya kwanza walicheza dhidi ya Horoya, Simba wakafungwa 1-0. Walimiliki mpira kwa 55%.
Ndio.
Mechi ya pili wakacheza dhidi ya Raja, wakafungwa 3-0, lakini kwenye kumiliki mpira Simba walimiliki kwa 62%.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Ujumlisha hapo. Mechi ya tatu wakacheza dhidi ya Vipers kule Uganda. Simba na Vipers, umiliki wa mpira katika mechi ile ulikuwa almost 50-50. Tuchukulie 50 kwa 50.
Ndio.
Vyanzo vingine vinaonyesha Simba ilimiliki zaidi ya 51%, kwingine 52, lakini mimi nachukua ya 50 kwa 50.
Ndio.
Walipokuja kucheza leo jijini Dar es Salaam, Simba wamemiliki mpira 64%. Sasa ukichukua 64 ya leo, jumlisha 50 dhidi ya Vipers tena ile ya Uganda, kajumlishe 55 dhidi ya Horoya, jumlisha 62 dhidi ya Raja.
Ndio. Ndio.
Ukijumlisha zote hizi, ukigawanya utapata 57.75 ambayo ni around 58%.
Okay.
Kwa hiyo swala la umilikaji wa mpira hapo, possession, Simba hii wastani wake, maana hizi zote nilizosema unagawanya kwa 4 kwa mechi 4, utapata 58%.
Ndio.
Simba ile ya kina Miquissone tulipata 53%. Kwa hiyo umilikaji wa mpira Simba hii inamiliki zaidi.
53.
Tumemaliza kesi ya kumiliki.
Sawa.
Tuje kwenye pasi.
Yes.
Pasi Simba ilipokwenda kucheza na AS Vita kule kwenye uwanja wa Kamanyola, Kongo, Simba ilipiga pasi 385. Watu wako wataangalia siku hizi dunia ni kijiji. Hizi materials zote zipo online, zipo kwenye mitandao.
Ndio.
Ukiangalia CAF na vyanzo vingine mbalimbali. Walipiga pasi 385.
Ndio.
Walipokuja Dar es Salaam, Simba Dhidi ya AS Vita ambayo walishinda mabao 4-1, walipiga pasi 456.
Ndio. Yes.
Sawa. Baada ya hapo wakacheza na chukua mechi mbili tena na dhidi ya El Merreikh ya Sudan.
Ndio.
Wakiwa kule Sudan, Simba walipiga pasi 422. Walipokuja Dar es Salaam, Simba walipiga pasi 632. Dhidi ya Al Ahly walipokuwa Misri, Simba walipiga pasi 459, ijapokuwa possession ilikuwa 45 kama unakumbuka.
Ndio.
Walipokuja Dar, possession Simba kama unakumbuka nilikwambia ni 51, lakini pasi walipiga 451.
Yes.
Kwa hiyo chukua 451 dhidi ya Al Ahly Dar, chukua 459 walipokuwa Misri, chukua pasi 422 walizocheza dhidi ya El Merreikh Sudan, chukua pasi 632 walizocheza dhidi ya El Merreikh kwa Mkapa, chukua pasi 385 walizocheza dhidi ya AS Vita Kongo kule uwanja Kamanyola, alafu chukua pasi 456 walizocheza Dar es Salaam.
Ndio. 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 Ndio.
Ukijumlisha zote utapata 2805.
Okay.
Ukigawanya kwa mechi sita utapata wastani wa pasi 468 pa mechi.
Ndio.
Kwa kila mechi wastani wanapiga pasi 468. Simba 2020-21. Tuje Simba hii ya sasa.
Okay.
Imecheza mechi nne.
Ndio.
Mechi ya kwanza imecheza dhidi ya Horoya, ikacheza dhidi ya Horoya, ikacheza dhidi ya Raja, ikacheza dhidi ya Vipers na leo imecheza dhidi ya Vipers.
Na Horoya, yes.
Sasa katika mechi tatu zilizopita Simba ilikuwa imepiga pasi 1316. Leo dhidi ya Vipers Simba imepiga pasi 569. Ukichukua 569 ukajumlisha pasi 1316 walizopiga katika mechi tatu zilizopita utapata 1885 jumla ya pasi.
Ndio.
Ukitaka kupata wastani utachukua 1885 gawanya kwa mechi nne utapata wastani wa pasi 471 kila mechi.
Ndio. Kwenye kila mechi.
Kwa hiyo mechi sita wastani wake kila mechi katika msimu wa 2020-21 za hatua ya makundi, Simba walipiga wastani wa pasi 468 kila mechi, lakini Simba hii mechi nne hizi walizocheza jumla ya pasi walizopiga ni 1885, utapata wastani wa pasi 471.
Ndio.
Sasa 471 na 468 nyingi ni 471.
71, yes.
Kwa hiyo kama vigezo vya kuvutia ni umiliki wa mpira, Simba hii inamiliki mpira zaidi kufikia sasa mechi ya nne kulinganisha na Simba hiyo ya kina Miquissone ya 2020-21.
Ndio.
Kama ni kigezo idadi ya pasi, Simba hii ina wastani wa pasi nyingi ambazo ni 471 kulinganisha na Simba ile ambayo ina wastani wa pasi 468.
Ndio. Ndio.
Labda kingine nikuongezee, hata zile jitihada za kufika golini na kupiga mashuti, Simba ile baada ya mechi sita za hatua ya makundi, shot on target kwa mpinzani ilipiga mashuti 21. Simba hii hapa tunapozungumza imeshapiga mashuti kulenga lango mashuti 18.
Yes.
Kwa sababu leo dhidi ya Vipers Simba imepiga mashuti 16, 7 on target. Kwa hiyo ukichukua mashuti 7, alafu chukua mashuti 11 iliyopiga katika mechi zilizopita tatu, utapata mashuti 18 ya kulenga lango.
Ndio. Ndio.
Simba ile katika mechi zote sita ilipiga mashuti 21. Kwa hiyo unaona kabisa bado mechi mbili lakini tayari ina mashuti 18.
18, yes.
Eneo moja tu nakubaliana nalo labda au watazamaji wako wakisema hivyo labda waseme kuhusu ufungaji.
Okay.
Ufungaji na kuzuia msifungwe. Kwa sababu Simba 2020-21 mechi sita zile za hatua ya makundi ilifunga mabao 9, imeruhusu mabao mawili tu.
Ndio.
Yaani Manula aliruhusu mabao mawili tu katika mashuti 16 waliopigiwa on target katika msimu wa 2020-21.
Ndio.
Mabao hayo mawili ni yapi? Walifungwa 1-0 walipoenda kucheza Misri na Ahly, alafu walishinda 4-1 dhidi ya AS Vita kwa Mkapa.
Ndio.
Ndio mabao mawili walioruhusu, lakini wao walifunga mabao 9.
Okay.
Simba hii kwenye eneo hilo, labda kuongezea hata kwenye shot on target, Simba hii inaelekea ina moto mzuri, ina mwendo mzuri pengine kulinganisha na Simba 2020-21 kina Miquissone, kwa sababu hapa tunapozungumza ikiwa imeshacheza mechi 4 leo peke yake katika mashuti 16 7 on target, lakini kabla hapo ilishakuwa na shot on target 11. Kwa hiyo ukijumlisha na 7 ina shot on target ngapi? 18. Yenyewe leo imepiga shot on target 3. Kabla ya hapo ilikuwa imeshapigiwa shot on target 10. Kwa hiyo ina maana ina shot on target 18, yenyewe imepigiwa shot on target 13. Simba 2020-21 hatua ya makundi zile mechi sita zote ilikuwa imepiga shot on target 21, alafu yenyewe imepigiwa shot on target 16.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona hapo kama bado mechi mbili lakini tayari imefikisha 18. Maana yake ikija kupiga shot on target 3 tu itakuwa imefikia zile za 2020-21.
Ndio.
Labda Ambacho naweza kukubaliana nacho ni kigezo, labda waseme kwamba haivutii kwa sababu haifungi, kwa sababu inaruhusu mabao mengi kulinganisha na Simba ile ya 2020-21. Hapo nitakubaliana nao kwa sababu Simba hii mpaka dakika hii imesharuhusu mabao 4.
Ndio.
Yenyewe imefunga mabao mawili tu, yote dhidi ya Vipers. Kwa sababu mechi ya kwanza ilifungwa 1-0 dhidi ya Horoya, mechi ya pili ikapigwa 3-0 dhidi ya Raja, mechi ya tatu ndio ikashinda 1-0 dhidi ya Vipers, na leo mechi ya nne imeshinda 1-0. Kwa hiyo imefunga mawili, imeruhusu manne. Simba ya 2020-21 hatua ya makundi, baada ya mechi zote sita ilikuwa imefunga mabao 9, imeruhusu mabao mawili tu.
Ndio.
Bao lenyewe ni lile 1-0 lilofungwa na Al Ahly kule Misri, alafu na bao waliofungwa na Zemanga Soze wa AS Vita wakati wakishinda 4-1. Wakati wakishinda 4-1. Kwa hiyo lile moja la AS Vita na lile moja la Ahly ndo mawili waloruhusu wakiwa wamefunga mabao 9.
Ndio.
Kwa hiyo Simba hii kwenye kufunga na kuzuia kidogo imezidiwa na Simba 2020-21. Labda kwa kusaidia tu, baadhi nafikiri wanaona haivutii kwa sababu zifuatazo.
Ndio.
Kuhusu pasi na umiliki wa mpira, Simba hii ndio iko juu zaidi kufikia sasa katika mechi ya 4. Isipokuwa ujio wa kocha Robertinho unaendana na falsafa yake ya kutaka mpira wa moja kwa moja, direct football. Direct football ni kinyume na style ya possession play ambayo ni wa kumiliki mpira kwa kupilika kushoto, kulia, nyuma, mbele. Mpira wa moja kwa moja wa mwalimu Robertinho unataka pasi zipigwe sawa, lakini hizo pasi muda wote zifocus, ziangalie namna ya kwenda mbele, forward movement, ziangalie namna ya kufikisha mpira kwenye eneo la mpinzani, kwenye final third. Kwa hiyo pasi zitapigwa nyingi kama tulivyoona, lakini ni za kwenda mbele.
Ndio.
Kwa hiyo ule udambudambu wa kufaidi pasi zinapigwa pembeni, imepigwa kisigino, imeenda nyuma. Mwalimu Robertinho na mfumo wake haentertain style hiyo ya pasi. Kwa hiyo pasi zinapigwa, lakini nyingi za kwenda mbele. Hata zikizuiwa wakija tena wanajitahidi Simba kupiga mbele.
Ndio.
Ukiona wanapiga nyuma au pembeni, sideways passes, basi pale mchezaji hana namna ya kufanya ili kulinda umiliki wa mpira, ndipo anapiga hivyo. Lakini kanuni inawataka pasi zao ziende mbele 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 mbele. Ndio maana watu wanaona wakati mwingine naweza kuona kwamba labda ndo sababu wanaona haivutii. Kumbe umiliki wa mpira bado Simba iko juu. Kumbe pasi Simba hii bado iko juu kwa takwimu nilizokupa.
Ndio.
Nadhani inatosha.
Sawa. Bwana, mimi nikushukuru sana mzee wa data.
Nami pia nashukuru. Nashukuru sana.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Shukran jazilan.
Sawa. Yes, ni data huyo. Mzee wa data amejaribu pia kumwaga data baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Vipers kutoka Uganda. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports, no blah blah. Tulikuwa naye mzee wa data na umepata data nyingi kweli kweli. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.
Labda kuongezea hata kwenye shot on target, Simba hii inaelekea ina moto mzuri, ina mwendo mzuri pengine kulinganisha na Simba 2020-21 kina Miquissone, kwa sababu hapa tunapozungumza ikiwa imeshacheza mechi 4 leo peke yake katika mashuti 16, 7 on target, lakini kabla hapo ilishakuwa na shot on target 11. Kwa ukijumlisha na 7 ina shot on target ngapi? 18. Yenyewe leo imepiga shot on target 3. Kabla ya hapo ilikuwa imeshapigiwa shot on target 10. Kwa hiyo ina maana ina shot on target 18, yenyewe imepigiwa shot on target 13. Simba 2020-21 hatua ya makundi zile mechi sita zote ilikuwa imepiga shot on target 21, alafu yenyewe imepigiwa shot on target 16. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo kama bado mechi mbili lakini tayari imefikisha 18, maana yake ikija kupiga shot on target 3 tu itakuwa imefikia zile za 2020-21. Labda ambacho naweza kukubaliana nacho ni kigezo, labda waseme kwamba haivutii kwa sababu haifungi, kwa sababu inaruhusu mabao mengi kulinganisha na Simba ile ya 2020-21. Hapo nitakubaliana nao kwa sababu Simba hii mpaka dakika hii imesharuhusu mabao 4.
Ndio.
Yenyewe imefunga mabao mawili tu, yote dhidi ya Vipers. Kwa sababu mechi ya kwanza ilifungwa 1-0 dhidi ya Horoya, mechi ya pili ikapigwa 3-0 dhidi ya Raja, mechi ya tatu ndio ikashinda 1-0 dhidi ya Vipers, na leo mechi ya nne imeshinda 1-0. Kwa hiyo imefunga mawili, imeruhusu manne. Simba ya 2020-21 hatua ya makundi baada ya mechi zote sita ilikuwa imefunga mabao 9, imeruhusu mabao mawili tu.
Ndio.
Bao lenyewe ni lile 1-0 lilofungwa na Al Ahly kule Misri, alafu na bao waliofungwa na Zemanga Soze wa AS Vita wakati wakishinda 4-1. Wakati wakishinda 4-1. Kwa hiyo lile moja la AS Vita na lile moja la Ahly ndo mawili waloruhusu wakiwa wamefunga mabao 9.
Ndio.
Kwa hiyo Simba hii kwenye kufunga na kuzuia kidogo imezidiwa na Simba 2020-21. Labda kwa kusaidia tu, baadhi nafikiri wanaona haivutii kwa sababu zifuatazo.
Ndio.
Kuhusu pasi na umiliki wa mpira, Simba hii ndio iko juu zaidi kufikia sasa katika mechi ya 4. Isipokuwa ujio wa kocha Robertinho unaendana na falsafa yake ya kutaka mpira wa moja kwa moja, direct football. Direct football ni kinyume na style ya possession play ambayo ni wa kumiliki mpira kwa kupilika kushoto, kulia, nyuma, mbele. Mpira wa moja kwa moja wa mwalimu Robertinho unataka pasi zipigwe sawa, lakini hizo pasi muda wote zifocus, ziangalie namna ya kwenda mbele, forward movement, ziangalie namna ya kufikisha mpira kwenye eneo la mpinzani, kwenye final third. Kwa hiyo pasi zitapigwa nyingi kama tulivyoona, lakini ni za kwenda mbele.
Ndio.
Kwa hiyo ule udambudambu wa kufaidi pasi zinapigwa pembeni, imepigwa kisigino, imeenda nyuma. Mwalimu Robertinho na mfumo wake hai-entertain style hiyo ya pasi. Kwa hiyo pasi zinapigwa, lakini nyingi za kwenda mbele. Hata zikizuiwa wakija tena wanajitahidi Simba kupiga mbele.
Ndio.
Ukiona wanapiga nyuma au pembeni, sideways passes, basi pale mchezaji hana namna ya kufanya ili kulinda umiliki wa mpira, ndipo anapiga hivyo. Lakini kanuni inawataka pasi zao ziende mbele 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 mbele. Ndio maana watu wanaona wakati mwingine naweza kuona kwamba labda ndo sababu wanaona haivutii. Kumbe umiliki wa mpira bado Simba iko juu. Kumbe pasi Simba hii bado iko juu kwa takwimu nilizokupa.
Ndio.
Nadhani inatosha.
Sawa. Bwana, mimi nikushukuru sana mzee wa data.
Nami pia nashukuru. Nashukuru sana.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Shukran jazilan.
Sawa. Yes, ni data huyo. Mzee wa data amejaribu pia kumwaga data baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Vipers kutoka Uganda. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports, no blah blah. Tulikuwa naye mzee wa data na umepata data nyingi kweli kweli. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.